Nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nahitaji nikufundishe hii dawa unayoiona naitwanga hapa. Dawa hii ninayoitwanga hapa, haya ni majani. Huu ni mchanganyiko wa miti aina 10. Yaani haya majani ni miti aina 10. Dawa hii ni kwa niaba ya fusho safi. Kama unahitaji kufungua mizimu pamoja na majini, yani kusafisha, kuitia nguvu na mwanga mkubwa kwenye mizimu yako pamoja na majini, wafunguke waweze kukaa vizuri, hii dawa itakusaidia. Lakini kuondoa jasho baya, kuondoa nuksi na mikosi, vifungo. Ulikuwa na limkosi la kukataliwa, una limkosi la kuchukiwa na watu bila sababu, unahitaji liondoke, linakwenda kuondoka. Lakini unahitaji kukaa vizuri katika biashara yako, uweze kufanya biashara zako vizuri, mambo yako yaweze kwenda vizuri, uwe na mvuto na muonekano mzuri, kukubalika, kupendwa na kila mtu. Leo ninakufundisha hii dawa itakwenda kukusaidia. Dawa ya kwanza, majani ya kwanza, sawa? Utatafuta majani ya mti unaitwa mgelegele, utatafuta majani ya msharifu, utachukua majani ya kivumbasi au mwinula, sawa? Utachukua majani ya mkalatusi, utachukua majani ya mwangajini, utachukua majani ya mti unaitwa muhalaka, sawa? Utachukua majani ya mti unaitwa mpela, utachukua majani ya mkunju na majani ya mlipu na mpapatiko. Hapo unakuwa umekamilisha miti yako aina 10. Unatwanga kama hivyo. Unaweza ukachemsha ikiwa bado mbichi, aidha unaweza ukaanika ukawa unajifukiza lile jasho litoke. Ukimaliza hapo, chukua dawa zako zozote zile za baraka, nenda katumie. Lakini wakati unaichemsha hii dawa, ili iweze kukusaidia kuweza kupambana na majini wabaya, kama unasumbuliwa na majini mahaba au mapepo yote mabaya, unahisi kama umekumbwa na mapepo mabaya, utachukua alititi na karafumaiti unachanganya kwenye hiyo nyungu yako, ibandike, ichemke, jifukize. Ukimaliza hapo, chukua dawa zako zozote zile za baraka. Unaweza ukaichukua italigula, ukachukua itinginya, ukachukua kasela, ukachukua mwenda, zote hizo ni dawa za baraka. Unaweka kwenye maji, unakwenda unaoga. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unakwenda kufunguka vizuri kabisa katika masuala ya riziki, lakini katika masuala ya kimizimu pamoja na majini. Mikosi na nuksi ya kukataliwa yote inakwenda kuisha, baraka kwako zinakwenda kurudi, biashara na riziki.